Ya, karibu sana mtazamaji wa Trinity TV. Hii hapa ni Behind the Stage ambayo inakukutanisha na watu mbalimbali ambao wako kwenye industry ya mziki wa gospel. Na leo tuko na producer wa Martin Akida. Sasa leo tunaenda kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Bro, heshima yako.
Bana, asante sana.
Ya, karibu sana.
Asante sana.
Ya, mtazamaji wa Trinity TV angependa kukufahamu zaidi, wewe ni nani na kwa nini kwa siku ya leo tuko na wewe hapa?
Okay, mi kwa majina kabisa naitwa Justin Rider. Ni music director lakini pia vile vile ni producer. Kwa maana ya kwamba nafanya audio. Unajua maproducer tumetofautiana tofautiana, wapo wanaofanya video na tupo ambao tunafanya audio. So mimi ni producer wa audio lakini vile vile pia nafanya kazi yangu pia ni music director na arrange music kwenye event tofauti tofauti, especially matamasha ya nyimbo za Injili.
Ya, ilikuwaje wewe kufanya kazi na Martin?
Martin kwanza tumefahamiana ni kitambo kidogo katika harakati zetu za kimziki. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nikimuona tu kwa mbali and then nikaelewa kwamba okay, ana kitu fulani cha kimungu ambacho kiko ndani yake. Then baada ya muda fulani nilipata fursa au alipata fursa ya kuja kukaa na mimi, tukaanza kushirikishana juu ya maono yake. Lakini pia akaona mimi naweza nikawa ni mtu mmoja wapo ambaye naweza nikasupport kazi yake. Kwa mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kipindi hicho kufanya naye tamasha. So baada ya tamasha kufanya, tunashukuru Mungu lilifanikiwa sana. Tamasha yake ilikuwa inaitwa Heart of Praise. Lilifanikiwa sana, na baada ya hapo akanifuata tena kwa mara nyingine na kuniambia kwamba bro, kuna vitu ambavyo natamani tufanye zaidi, tuingie studio tufanye recording. So ndo safari yetu tulianzia hapo.
Okay, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kufanya kazi na Martin?
Vitu viko vingi, changamoto ziko nyingi. Unajua sisi wote ni wanadamu. Sometime katika kuorganize watu, unajua Martin afanye kazi peke yake na hawezi kuimba nyimbo moja peke yake, lazima wawepo watu wa backup na nini. So changamoto sana kidogo, by the way ninaweza nikasema ni kidogo tu, ni katika harakati za kuwa organize watu wanataka kuja kufanya backup na nini, na musician ambao watakuja pia kushirikiana na mimi as a music director au producer. Kidogo ndio hapo nipata changamoto, lakini all in all Martin yuko vizuri, tulifanya vizuri tu.
Okay, safari yenu hadi hivi sasa mmefanya kazi ngapi?
Actually kazi ziko nyingi, kazi ziko nyingi sana. Japo kwa sasa hivi tunaitanguliza hii moja kwanza, lakini kuna kazi nyingi ambazo tumeshazifanya. Ni almost album.
Okay.
Yeah, album yote.
Okay, hii kazi ambayo inakuja sasa hivi, si ndio? Inakuja kwa mfumo upi? Video au audio?
Hii kazi sasa hivi kwa sababu ni ya utangulizi, tumeona ije kama audio. Tumeona ije kama audio na tunakusudia kuitoa tarehe 30. Kwa nazungumzia Jumamosi ijayo tu, kazi itakuwa tayari ipo hewani. So tumeona tutangulize kwanza hii kazi, na kiukweli ni kazi moja nzuri sana hujapata kuona. Na kama kuna nyakati ambazo Martin aliandika nyimbo nikafurahia, ni katika huu wimbo Martin ameandika nyimbo vizuri sana. Ni nyimbo ambayo inamuinua Mungu zaidi, nyimbo ambayo inamsifia Mungu zaidi, na natumai watazamaji wanaonisikia saa hizi na kunitazama, watakaposikia hii nyimbo watabarikiwa, na watakapoitazama watabarikiwa sana.
Okay, hiyo Jumamosi tuitegemee itakuja kwa mfumo upi? Itakuwa tamasha au tu itatoka kimya kimya?
Actually hatutaweza kufanya tamasha kwa sababu Martin tayari ana mipango yake, amekuwa akifanya matamasha kadha wa kadha, na bado mwaka huu pia kuna tamasha. Kwa tukaona okay, ni vizuri tu tukaitoa tu kawaida, yani watu tu wakaambiwa wapi wataipata, tukaweka kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaingia Trinity watapata, wataenda YouTube watapata, yeah, maeneo kama hayo kwenye social media zote itapatikana.
Okay, kitu cha mwisho au kabla hatujafika mwisho, kitu gani ambacho ungependa kukizungumzia cha mwisho kuhusu kazi mpya ambayo inakuja ya Martin, pia kumzungumzia Martin?
Kikubwa mimi niombe watu tu tarehe 30 hiyo wakae tayari kupokea kitu kikubwa na kizuri. Mimi ni producer, nina uzoefu wa kutosha. Mimi ni music director, nimekuwepo kwenye industry kwa muda fulani. Kwa hiyo nikizungumza hichi kitu ni kizuri, siongei tu ili kinadi au kukisifia. Kusema ukweli kabisa, Mungu shahidi, hii kazi ni nzuri. Watu watabarikiwa, watu wataguswa kupitia kazi, na tunaamini kuna mtu mmoja atahudumiwa kupitia hii kazi kutokana na ubora ambao umezingatiwa kuanzia kwenye arrangement za music, kuanzia kwenye recording walipokuwa wakiingiza sauti wakina Martin na backup wake, lakini pia katika harakati za, I mean, katika hata kufanya mixing tumezingatia ubora. As you know, Rider Records siku zote tuna provide ubora, tunatoa ubora. Kwa hiyo watu wakae kusikia kitu kizuri ambacho kitawagusa, ni kitu bora kabisa. So wakae tayari.
Unaweza ukatuambia jina la kitu ambacho tunakisubiri?
Yeah, of course. Hiyo nyimbo inaitwa Bwana wa Mabwana. Yeah, Bwana wa Mabwana. Bwana kwa maana ya Mungu.
Okay.
Yes, kwa Bwana wa Mabwana, Mungu wa miungu.
Nyimbo ndio inazungumza maneno. So kikubwa wasubiri tu waone ni nyimbo ambayo inamuinua zaidi Mungu, imebezi kumuinua sana Mungu, imebezi sana kumuinua sana Mungu. Na maneno of course aliyotumia Martin humo yako very strong, very powerful. So watu wasubiri tu waone hicho kitu kipya kutoka kwa Martin, wataenjoy.
Okay, unaweza kutuambia pia wimbo huo nani alichagua jina? Maana waga kuna mkwaluzano kidogo kutoka kwa producer na msanii kwamba jina liwe jina fulani. Ni nani aliyechagua?
Kitu kizuri kutoka kwa Martin ni msikivu. Ni msikivu na ule utii wake na unyenyekevu unamsaidia zaidi. Hiyo changamoto tuliipata awali katika kutafakari kwamba tuweke jina gani katika ile huu wimbo. Of course alikuwa na idea kwamba tuweke Mungu wa miungu. Mimi nilipoiangalia vizuri nikasema no, Martin, tuweke Bwana wa mabwana. Naona lina sound vizuri zaidi. So mimi nilitoa idea na Martin akakubaliana nao. So ni sisi wote tulitoa hiyo idea.
Okay, mimi sina la ziada ya kufikia hapo mtazamaji wa Trinity TV, umeweza kusikia mambo mengi sana. Kwa hiyo tuisubiri kazi ambayo itatoka siku ya Jumamosi, Bwana wa Mabwana. Hii hapa ni Trinity TV, we build the fresh. Kwa ni behind the stage ni Yubrukas na nyuma ya kamera yupo Emmanuel Thomas. Asante na kwaheri.